Joy bwana, hii ni You Trending ya Umoja TV, stori zako ambazo zina trending kila siku ndani ya Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, leo tupo na Diamond Platnumz. Bwana, weekend ya mwisho ya mwezi wa 11 Diamond Platnumz alifanya show kubwa sana nchini Sierra Leone. Show hiyo ilipewa jina la Eco Festival. Bwana, hiyo show ilionekana kujaza sana, sio kawaida, yani ilikuwa na watu wengi sana sana sana. Lakini katika mitandao ya kijamii watu wengi wamekuja, wengine wakawa na mdiss Diamond Platnumz ya kwamba wale watu wote sio kwamba walimfuata yeye. Bwana, katika show hiyo ilikuwa sawa, ina wasanii wengi, lakini main act alikuwa ni Diamond Platnumz na ilikuwa wazi kabisa watu wamesanuka katika mitandao ya kijamii, wengine wakimdisi Diamond, wengine wakimtetea Diamond, lakini sakata hilo hapo limemfikia mtu mzima RAYVANNY Vanny Boy. Bwana, leo wamefanya interview na Ali wa Bongo 5 akafunguka mambo haya hapa. Alisema ya kwamba Alikiba ni kweli alikuwa anafanya vizuri, yeye alichokifanya ni kupalilia tu njia na Diamond anaiendeleza njia hapo. Aliongea vitu vingi sana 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 ambavyo Diamond amevibadilisha katika game ile hapa la Bongo Flava. Bwana, unaweza kumsikiliza hapo, tumekuwekea voice note, tumekuwekea sauti ambayo mtu mzima RAYVANNY Vanny Boy alikuwa anafunguka katika interview ambayo alifanya na Bongo 5.
Diamond kajaza Sierra Leone. Hiyo show ni festival. Sasa jamani, ulitaka iwe nini ya klabu? Akipiga klabu sebleni hapo. Mimi sitaki kukudanganya wewe. Sitaki kukudanganya wewe. Nakwambia ukweli. Ile wameenda wakina Alikiba kule na kina R. Kelly wakina nini, walifungua milango ya watu wengine pia. Ile Diamond kuenda kufanya nyimbo na wasanii wa Marekani, kuhiti kunini, amefungua milango ya watu wengi sana saizi. Ile Diamond alisemaga mara ya kwanza kwamba msanii, mimi nataka kulipwa milioni 10. Kila mtu alikuwa anacheka. Hiyo milioni 10 na perform uchi milioni 10. We. Lakini leo hii wasanii wanalipwa hizo hela. Akasema mimi siendi sehemu bila kupanda ndege. Ndege unapanda malaisi. Maana wasanii walikuwa na ngolika. Anapanda zake ngolika, mate ya Simba, gari inaitwa mate ya Simba, inakupeleka sijui wapi huko. Na walikuwa wanalizika. Lakini Diamond akasema no. Nataka ndege. Ha, hiyo mtoto pumbavu anataka kupanda ndege. Lakini wasanii wote sasa hivi wanapanda ndege. Imekuwa kawaida. Akaja siwezi kusafiri mwenyewe bila crew. Ha, yani anakuja mwenyewe na watu wake wanakuja kuimba bendi. Imekuwa hivyo na watu wana crew zao. Akaja kwanza kushoot. Kwenye kushoot ndo nakwambia kabisa. Mimi nilikuwa na wasanii, mimi Kilamba kipindi hicho underground. Tuko na wasanii taifa nakumbuka. Yeye Diamond akawa anakuja, wanapita nje, unaona kwenye vioo wanafika. Wasanii wote mle ndani walikuwa wanacheka. Dogo na maigizo, sasa makamera ya nini? Kumbe vile vitu anavichukua, leo hii kila mtu ana cameraman.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.